Mpira umemalizika hapa, niko na makapteni wa timu zote mbili, nazungumzia Mechanical lakini pia na Computer. Sasa hapa nipo na captain wa Computer na wao wamefungwa bwana leo. Hebu captain niambie mchezo wa leo imekuwaje?
Ndugu zangu wamecheza vizuri, lakini ndio hivyo tu, inaonekana haikuwa bahati yetu kwa leo, lakini kuna baadhi ya vitu tunanyimwa. Tumenyimwa penati hapa, mtu anadaka dhahiri kabisa, lakini ndio hivyo, tunabidi tusikilize maamuzi ya refari. Hatuna cha kulalamikia tena.
Mpira wa leo ni 50 kwa 50 ama mmezidiwa kidogo au unauzungumziaje mpira wa leo?
Kusema kwamba tumezidiwa, hapana. Kimpira tumewazidi, ni vile tu kwamba wamebahatisha goli moja, makosa ya golikipa pale wakashinda, lakini kusema kama ni kimchezo tumewazidi sana tu. Maana ukiangalia muda mwingi sisi ndo tulikuwa golini kwao, tofauti na wao walivyokuwa golini kwetu. Kwa nasema haikuwa tu bahati yetu, lakini mpira tumecheza.
Tumejipangaje na mechi inayokuja sasa?
Kwa mpira tulioonyesha leo, nadhani wanafunzi wote wa DIT wa kompyuta wategemee mambo mazuri. Hatutawaangusha. Imetokea tu ni bahati mbaya, lakini nadhani hata wao wameona kwamba tunacheza mpira mzuri.
Asante captain.
Asante.
Nimetoka kuongea na captain wa Computer FC, lakini pia sasa hivi naongea na kocha wa Computer FC. Kocha, vipi timu unaionaje mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi labda tuseme tulipoanzia kutokea mawazo yetu yalipoanza mpaka sasa hivi tumefika, hatujafika sehemu mbaya. Tumeonyesha kitu, tumeonyesha kwamba tumeingia kwenye mashindano kwa ajili ya kushinda na wala sio kushiriki. Na mistake ndogo ambazo tumezifanyika leo, tumeangalia wapi mapungufu yetu yapo na tutajipanga kwa ajili ya kuonyesha nini tunaweza kufanya mbele ya safari. Kikubwa tuhakikishie kompyuta wote idarani kwamba watu waamini tunaweza kufanya kitu na tunahakikisha kwamba ili kombe linabaki kwetu, kwa sababu sisi ni mabingwa wa kihistoria na lazima tuendelee kubakisha ile heshima yetu kwamba kompyuta ni mabingwa wa kihistoria.
Kufungwa goli moja kwenu nyie ni kwa bahati mbaya ama kuna mistake ambayo yoyote umeiona kwenye uwanja imetokea?
Labda tuseme kwamba bahati mbaya zipo, na hata ukiangalia goli mwenyewe liloshindwa sio goli la kusema kwamba lina ufundi mwingi, ni kwamba makosa tu kidogo ya kipa ametugharimu, lakini vile vile ni sehemu ambayo tunaweza kwenda kuangalia wapi kwa kufanya turekebishe ili tuweze kuangalia tunasonga vipi mbele. Lakini vile vile labda tu niseme na management kidogo ya ligi imekuwa iko low kidogo, kwa sababu hata ukiangalia kipindi cha pili kimechezwa chini ya muda ambao ulikuwa umekadiriwa. Kwa hiyo haya makosa ya wanaoandaa ligi pamoja na sisi hapa wachezaji kwa pamoja tukiyarekebisha tunaweza tukafika sehemu.
Mmejipangaje na mechi inayokuja?
Mechi iliyokuja labda tuhakikishie watu kwamba waje kwa wingi waangalie nini tutakifanya, na lazima tuhakikishe kwamba tunarejesha heshima ambayo tumeweza kuipoteza leo.
Asante kocha.
Asante sana.
Huyu alikuwa ni kocha wa Computer FC na tumeona kwamba Computer FC leo wamepoteza pointi 3 hapa uwanjani kwenye D.I.T Arena na Mechanic kuibuka kwa bao 1-0. Ngoja tuongee na Mechanic tuone nao wanasema gani kwenye hii mechi ya leo.
Game ilikuwa ngumu sana. Umeona eh? Tumejitahidi kwa uwezo, wachezaji wamecheza vizuri. Makosa madogo madogo ambayo yalikuwepo yameonekana, lakini pia wachezaji wamejirekebisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia na hilo, kwa yote tumeondoka na ushindi katika game hii. Game ilikuwa muhimu sana kwa sisi kupata pointi 3. Umeona eh? Na game nyingine pia tunatumaini mashabiki wetu watakuwepo, pia tuongeze pointi 3 zingine, tuendelee kuwa mabingwa. Unajua tunahitaji ubingwa sana katika hii mashindano.
Mpira ulikuwa unaonekana tough sana na tumeona mechi ilikuwa ni ngumu sana. Kupata goli moja ilikuwa ni plani zenu ama mlikuwa mnataka kupata goli zaidi ya moja?
Hamna. Unajua mtu akija kwenye mechi kama hii, hamna mtu anayekuja na plan ya kupata goli moja. Kila mtu anakuja kwa ajili ya kupata ushindi, na ushindi wenyewe unaanzia goli nyingi. Huwezi ukaja hapa unapata goli moja. Goli moja sio goli, unajua eh? Muda wote goli linaweza likabadilika ikatokea draw au mkafungwa. Kwa hiyo plan yetu haikuwa kupata goli moja, ila sema kilichotokea kimetokea. Tumepata goli moja, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Tunahakikishia nini mashabiki zetu sasa kwa mechi zinazokuja?
Kikweli kabisa wategemee mazuri. Wategemee mazuri. Mechi inayofuata lazima wanaokuja hapo walale. Lazima walale.
Asante sana.
Poa poa.
Huyu alikuwa ni captain wa timu ya Mechanic FC. Sasa hivi nataka niongee na kocha. Kocha, una usemi gani kocha? Naona tabasamu zuri kabisa. Mechi ya leo imekwendaje uwanjani?
Of course namshukuru Mungu hadi sasa tumeshinda, lakini mpira una matokeo matatu, au sio?
Hii ushindi wa goli moja tunaushukuru pia, lakini haikuwa malengo yetu. Tuko nje ya malengo, lakini nadhani tutazidi kutengeneza combination nzuri kwa sababu ni mechi yetu ya kwanza. Sababu tuna changamoto ya uwanja wa mazoezi na tumetoka likizo, kwa hiyo mwisho wa siku timu haijafanya connection nzuri, lakini shatengeneza, shafanya connection na wachezaji wangu nishawaona. Nadhani kuanzia kesho natafuta uwanja, nadhani JK au Taifa tutafuta uwanja au Chamazi. Tumeshaanza kufanya na idara ya masoko hapa imefuatilia. Mwisho wa siku tutafuatilia uwanja wa Taifa, Chamazi au JK. Tutaanza mazoezi kuanzia kesho, kwa taratibu zimefuatiliwa.
Nadhani umeangalia mchezo vizuri, muunganiko wa timu zote. Yes.
Ndio maana nimesema wenzetu walijiandaa.
Muunganiko wa timu zenu, okay?
Wenzetu walijiandaa vizuri sababu walikuwa wanakuja, wanajua wanakuja kupambana na kikosi gani. Ni timu ambayo haijawahi kufanya vizuri sana. Mara nyingi inaishia mshindi wa tatu, lakini tulijipanga sana, tuna kikosi kizuri. Changamoto tulionao tu ni combination. Na combination yetu tunazidi kuifua na tumeshaona wachezaji wetu, lakini ndio maana nikwambia kuanzia kesho tuna mechi Jumanne. Karibuni mtaona show. Mpira utapigwa.
Una usemi gani kwa mechi ambazo zinafuata sasa?
Ni pointi 3 na magoli 3 plus.
Asante sana.
Kama una beti 3 plus. Hakuna GG.
Asante sana. Nakubali.
Nakubali.
Haya, huyo ni kocha wa Mechanic FC na ameongea kile ambacho amekiongea kwamba mechi zinazofuata ni goli 3 na pointi 3 za muhimu zinaanguka hapa D.I.T Arena. Hii ni Kitenge TV, cha msingi zaidi pia usisahau kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, zungumzia Instagram, Twitter na Facebook, lakini pia YouTube channel yetu ya Kitenge TV. Nenda pale ka subscribe ili kuwa karibu na sisi kupata zile updates zote ambazo zina trend ndani ya mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Maulidi Kitenge au Kitenge Maulidi au Kitenge TV ili kuwa karibu na sisi kujua kile ambacho kinajiri. Sisi ni burudani kwetu. Wewe unasemaje?